Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Wa ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wal ifadata wal istifada wal ifadata wal istifada wan naf'a wal intifa'. Yaqulu al-haqqu subhanahu jalla jalaluhu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul al-mubin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahm, tukrimuna bi nuri al-fahm, wa tuwdihu lana ma ashkal hatta yufham, innaka ta'lam wa la na'lam, innaka anta allamul ghuyub. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anasema katika ule mwendelezo wetu wa tafsiri ya surati Nun aya 26 hii, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, na ni yale yale ya kubainisha juu ya zile aya 18 ambazo tumezizungumza huko nyuma. Anasema alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Alkhabithatu, wanawake wachafu, minan nisa wa minal kalimati, wanawake wachafu au maneno machafu, lilkhabithin, ni kwa wanaume wachafu, yani wao wanastahiki na wanaohusiana nao zaidi hao wanawake wachafu ni wanaume ambao ni wachafu kama wao. Walkhabithuna lilkhabithat, na ndio ambao wanaweza wakaishi sawa sawa, mchafu kwa mchafu. Usikamweka mchafu mwanaume kwa mwema mwanamke, au mwema mwanaume kwa mchafu mwanamke, maisha yao hayawezi yakaenda. Na mara nyingi haiwi hivyo. Mara nyingi inakuwa kwamba mtu akiwa ni mchafu mwanamke hampendi mtu mwema hata siku moja. Yeye mchafu bwana atampenda mtu kazi yake kuswali, kazi yake kufanya ibada, kazi yake kuamka usiku. Wa nini mwanaume huyo kwake yeye? Laiki yake au aliyekuwa anahusiana sana na yeye anayemfaa ni mwanaume mchafu. Basi kadhalika mwanaume mchafu naye anayehusiana naye zaidi ni mwanamke mchafu. Eleweka, eh? Anasema anna lillahi ta'ala malakan yasuqu al-ahla ila ahliha, wa Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kazi yao ni kuwachunga chunga watu fulani kwenda kwa watu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malaika kazi yake ni kuangalia tu kwamba hawa ni wachafu, wenzao ni wachafu wale wale. Kwa hiyo wanawachunga chunga kuwapeleka kwa wale wachafu wao. Eleweka, eh? Nadhani kwenye swali mnaona hapo aliposema kalamu mustanafu muassasun ala qaidati sunnati alilahiyya aljariya fima baina alkhalqi ala mujibi anna lillahi ta'ala malakan, kwamba Mwenyezi Mungu ana malaika yasuqu alahla ila ahliha, anawachunga chunga baadhi ya watu kuwapeleka kwa wenzao.
Watu wachafu basi watakuwa na wachafu wenzao vile vile, kama tutakavyosoma mbele. Ay li anna almujanasa min dawa'i lindhimam. Umepaona hapo eh? Kule kufanana kule ni katika sababu za kuwa pamoja. Ikiwa watu wanafanana tabia, basi wale ndio mara nyingi wanakuwa pamoja, wanafanana tabia. Yani ni vigumu watu wasiofanana tabia kukaa mahala pamoja, kama vile maji na mafuta hawezi yakakaa. Mafuta utaona kabisa ni mafuta yale, na haya nayo ni maji. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwenye mahala pake. Wao ni wachafu, wenzi wao ni wachafu wenzao. Wanaume wakiwa wachafu wenzao ni wale wanawake wachafu, na wanawake wachafu wanaowastahiki zaidi na wanaowafaa ni wale wanaume wachafu. Hii ni ikhtisas, ndio maana imekuja lamu hiyo. Hiyo lamu hapo ni ya ikhtisas, aliposema alkhabithatu lil khabithin, wanawake wachafu ni wa wale wanaume walio wachafu, yani wanahusiana na wanaume wachafu. Hiyo lamu ya lil khabithin inaitwa lamu likhtisas, lamu yenye kuonesha ni nani anahusika, ni lamu ya kuhusika kwamba anayehusika na wanaume na wanawake wachafu ni wanaume wachafu. Alkhabithatu lilkhabithin, naeleweka eh? Walkhabithuna lilkhabithat, lamu ya ikhtisas. Na wanaume walio wachafu wenzao ni wale wanawake walio wachafu wenzi wao. Wattayibatu litayibin, na wanaume na wanawake wema ni wa wanaume walio wema. Wattayibatu, na wanawake wema, litayibat, wanahusiana na wanaume litayibin. Watayibatu, na wanawake wa chafu, litayibin, wanahusiana na wanaume walio wema vile vile, yani ndio wenzao wao, wema kwa wema. Watayibatu litayibin, na wanawake walio wema ni kwa ajili ya wale wanaume walio wema. Na mbele kuna dalili ambayo tutaiona anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wattayibun, na wanaume walio wema, minhum, miongoni mwao, litayibat, ni kwa wanawake walio wema. Yani kila aliye mchafu ana mchafu mwenzake, aliye mwema ana mwema mwenzake, kila kitu kina mfano wake dhahiri, eh? Yani wema kwa wema na wachafu kwa wachafu, au wachafu kwa wachafu na wema kwa wema, ndio wenye kulingana. Allahu akbar. Ulaika, hao nani? Atayibuna min arrijal, waliowema katika wanaume. Watayibatu minan nisa, na waliowema katika wanawake. Wa minhum, na mwao Aisha wa Safwan, ni Aisha na Safwan, yani mama Aisha na Safwan. Mubarrauna mimma yaqulun, hao ni wenye kutakashwa na yale wanayoyasema hao wanaume wachafu na hao wanawake wachafu, wanaoyasema dhidi ya mama Aisha na Safwani katika habari ya uzushi ule. Hao mubarrauna mimma yaqulun, hao ni wenye kuepushwa na wanayoyasema hao wanaume wachafu na wanawake wachafu, kuwasema mama Aisha na Safwan Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wana wao wanaume wema na wanawake wema wana msamaha na riziki iliyotukufu kabisa, min aljanna, katika pepo. Waqad iftakharat Aisha bi ashyaa minha annaha khuliqat tayyiba wa wu'idat maghfiratan wa rizqan karima. Wale wenye tafsirul Jamal au Sawi au tazama kwenye Jalalaini tu kule, ambayo riziki iliyotukufu ni pepo, wataipata peponi. Waqad iftakharat Aisha, na hakika alijifakharisha mama Aisha biashya, kwa mambo mengi, kwa mambo mengi sana. Minha, katikayo, annaha khuliqat tayyiba, ni kwamba yeye ameumbwa hali ya kuwa mwema, ni jambo alilojifakharisha nalo. Na ndio peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwanamke aliyomuoa hali ya kuwa ni kigoli, ni mwanamwari kabisa. Wa waidat maghfiratan, na ameahidiwa na Mungu msamaha, wa rizqan karima, na riziki iliyokuwa tukufu. Hayo ameyapata mama Aisha katika aya hii kwamba lahum maghfiratun wa rizqun karim. Akazungumza yeye ameahidiwa msamaha, lahum maghfiratun, wana wao msamaha, wa rizqun karim, na riziki iliyokuwa tukufu kabisa huko peponi. Mambo hayo katika jumla ya mambo aliyojifakharisha nayo mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Allah. Ruya anna Aisha kanat taftakhiru bi ashya u'tiyatha lam tu'taha imra'a ghairaha. Kuna mambo ambayo mama Aisha alikuwa akijifakharisha na mambo ambayo kapewa yeye tu peke yake, hajapewapo mwanamke mwingine. Ndio kama hili ambalo tumelizungumza kwamba yeye ameumbwa hali ya kuwa mwema na ameahidiwa msamaha. Ni jambo kubwa kuahidiwa msamaha, na ameahidiwa riziki iliyokuwa tukufu. Wa anna Jibril alayhi salam ata bisuratiha fi sarqat hariri waqala hadhihi zawjatuk. Kama makubwa, hata Jibril aliwahi kuja akawa katika sura yake, amekuja katika sura ya mama Aisha, kisha akaambiwa Mtume, huyu ndio mke wako. Haijawahi kutokea namna hiyo. Alikuwa anaelezwa Mtume mke atakayekuwa naye, na atakayekuwa ni mzuri zaidi, mzuri wa sura, mzuri wa tabia, mzuri wa kila kitu, mcha Mungu, mwanachuoni, ana kila kitu. Utamuoa hali ya kuwa ni kigori. Umeeleweka eh? Sasa mambo haya amejifakharisha nayo mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mapokezi mengine anasema Jibril ndio ameleta sura ya picha ya mama Aisha katika kiganja chake. Yani kiganja cha Jibril, si ameshuka kama mwanadamu, kwa hiyo ana mikono na kiganja, maana ndio sura ya kushuka akiwa mwanadamu. Kisha ikawa picha ya mama Aisha iko katika kiganja, katika kitanga cha mkono wa Jibril. Kisha akamwambia Mtume, huyu ndio mke wako, angalia sura yake. Allahumma salli wa sallim zid wa barik alayhi. Alafu mtu mwingine anasema Mtume ni mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida wewe, wacha, sio mada, tutazungumza siku nyingine inshallah. Umeeleweka eh? Allah.
Na kwamba Mtume alimuoa akiwa bikra na hajawahi kumuoa mwanamke mwingine aliyekuwa bikra zaidi yake. Hilo nalo ni fahari yake. Waqubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijriha wa fi yawmiha wadufina fi baitiha. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Kile chumba cha Mama Aisha, Mtume amezikwa katika chumba kile, kwa sababu sheria ya mitume anapofia ndio anapozikwa. Sasa Mtume sallam amefia katika chumba cha Mama Aisha na akazikwa katika chumba cha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wa kana yanzilu alayhi alwahyu wa hiya ma'a fi lihaf, yani Mtume sallam amelala na Mama Aisha wakiwa wamejifunika shuka moja, kisha unateremka wahai hali ya kuwa Mtume sallam na Mama Aisha. Unataka sifa gani tena? Alafu anatokeaje mtu kusema maisha hafai? Wanatokeaje watu kuona kwamba maisha hafai? Hafai vipi kwa siku kama hizi? Tunaelewa na uzuri. Zimekuja aya kumtakasha juu ya uzushi na urongo na dhulma ya kusema maneno mabaya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kisha zikashuka aya za kumtakasha kama hii ambayo tumesoma sasa, inayosema ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Afu Mama Aisha awe hafai kwa neno hili limoja tulatosha. Afu hiyo Mama Aisha hafai, hafai vipi? Qur'ani haijui kama huyu ni ametakata. Imekuja Qur'ani, Mungu amekuja akamtakasha katika Qur'ani, kateremsha aya maalum hasa zinamtakasha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Alafu Mungu awe hakujua baadaye kwamba atakuwa mbaya. Ya laha min ajab. Umeeleweka uzuri eh? Na wanazalat bara'atuha min as-samaa. Anaendelea kusema Sheikh hapa, na kumeteremka kutakashwa kwake kutoka mbinguni. Yaani yeye hakutakashwa na watu, watu wanahazahaza, jamani hakufanya, jamani hakufanya, jamani tumsingizia vipi na nini. Hakuhazahaza watu bwana. Baraa ya Mama Aisha imekuja minas sama, kutoka mbinguni. Mungu mwenyewe ndio amesimamia lile jambo, akamtakasha Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mungu ndio anamtakasha Mama Aisha, ile baraa yake imetoka mbinguni. Sio ya sisi kwamba mtu kafanya kosa alafu tunaona kwamba afanya kosa kisha akajitokeza watu tuko haza haza, jamaa msalini mtume, mtume jamani hakufanya, usifanye hivyo, acha kuchukua tofali, si aliyeiba, sio. Hakuna vitu namna hiyo. Baraa ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha imetoka wapi? Mbinguni moja kwa moja. Hii katika jumla ya mambo aliyokuwa anajifakharisha nayo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kisra, unanielewa?
Naam, naam. Elewa.
Allah. Wa annaha ibnatu Siddiq wa khalifati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwamba yeye ni binti wa Siddiq, ni mtoto wa Abu Bakar Siddiq. Iko aya inayosadikisha msemo huu wa Siddiq katika Qur'an, anasema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Hii aya inaonesha ule usiddiqia wa Abu Bakar Siddiq, na ambaye jaa bisidqi, amekuja na ukweli, ambaye ni mtume huyo. Mtume ndiye alikuja na ukweli, amekuja kwamba ni mtume wa Mungu, amekuja na kitabu Qur'ani, amekuja na ukweli. Wasaddaqa bi, na akatokea mtu akamsadikisha kwamba kila aliyoyaeleza ni kweli. Huyu ni Abu Bakar Siddiq. Sasa anajisifu Mama Aisha na sifa hiyo, mimi ni binti wa Siddiqi, yule mzee wenu yule ambaye alikuwa kila akisema mtume anamwambia mtume sadakta, yule ambaye ana sifa hiyo hiyo peke yake, hana msifa hiyo mwingine wala hatatokea mpaka siku ya Kiyama.
mimi ndio binti yake.
Alafu niwe mchafu.
Allah Allah Allah, imeeleweka vizuri? Ndio maana hata ile safari yake ya Isra na Mi'raj, nadhani tuligusagusa kidogo la masati kidogo huko nyuma. Kisha Mtume alipokuwa anawatajia sifa wale watu zikamkanganya zile sifa, kwa sababu hakuwa na time alipoulizwa msikiti wa Baitul Muqaddas ukoje, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na time kuhesabu milango kama hivi wewe ukija kuswali na nini. Hata mimi ukiniuliza msikiti huu wa kwetu mkubwa huu wa Muhammad 6, siwezi kukuambia milango iko mingapi. Sina muda wa kuhesabu 1 2 3 mpaka kujua madirisha yako mangapi. Mtume aliingia msikitini tu ametoka, hakuwa na time. Alijaribu kuieleza kidogo, alafu baadaye akakwama kwa sababu hakuwa na udhibiti wa ule mjengo ulivyokuwa. Lakini Mwenyezi Mungu katika kumsidikisha mtume wake na kumtengenezea asionekane mrongo, akauleta ule msikiti mbele yake pale pale alipo Maka pale, ukaletwa kama hivi, uchukuliwe uletwe. Kisha mtume akawa anafanya kazi ndogo tu, anahesabu ile milango na ule msikiti unazunguka wenyewe, unazunguka wenyewe mpaka mtume anajua milango iko mingapi na madirisha pia yako mangapi na una shepu ipi. Ndio kilichokuwa kinafanyika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ikawa anawahesabia baban baban, mlango mmoja mmoja, kwamba kuna mlango kadhaa unasogea tena ule msikiti, na kuna mlango kadhaa unasogea tena ule msikiti, na mlango kadhaa unasogea tena ule msikiti, mpaka msikiti unamaliza kuonesha umbile lake. Umeamrishwa msikiti na Mungu ujigeuze wenyewe uoneshe umbile mtume aweze kuhesabu na aweze kuwatajia wale watu ambao ni watu walikuwa mahodari. Waarabu ni watu mahodari wa kudhibiti mambo, kuhesabia, kufanyaje. Na ndio maana hata ilmu ya hisabu imetokana na Waarabu. Na ndio maana sisi Waislamu tunasema ilmu ya hisabu tumeileta sisi duniani hapa. Penda sana kutubeza Waislamu. Hapana, ilmu hii ya mathematics asili yake sisi Waislamu ndio tumeleta ilmu hii. Alafu mtu akisoma soma huko sio atajua hesabu, jua hesabu. Msafu sisi hesabu tupu. Hesabu ndio kitu chetu cha mwanzo. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wadhibiti sana mambo ya mahesabu. Walikuwa na wamekwenda kule katika biashara, lakini wamekwenda katika ule msikiti wamezuru na wameangalia, wamehesabu kila kitu, wanaujua. Huwezi kuambia jambo. Ndio maana wakasema huyu kumkwamisha tumuulize msikiti. Haya, tuambie we Muhammad, unadai umekwenda mpaka Baitul Maqdis, una misikiti, una milango mingapi na kuna madirisha mangapi? Una shepo gani? Ni mlango gani ulikuwa unaelekea machimbuka ya jua? Kile kikuku, lile jiwe lile ambalo mitume walikuwa wanawafungia wanyama wao wakija pale, ambalo hata Mtume sema alitumia siku ile akafunga buraki pale. Tuambie sisi. Mwenyezi Mungu akaona huyu atakangajikiwa, akamletea. Ndio hizi TV hizi. Umeeleweka eh? Ni hizi TV hizi, elimu ya TV wala sio elimu ya kuona ni ajabu kwetu sisi Waislamu. Hatutaki kusoma tu. Hatutaki kusoma. Hatutaki kuelewa kitu kwa undani. Hatutaki kusoma aya za Mungu afu tukazijua kwa undani sana, kwa namna nyingi, sio katika namna moja tu. Basi Mtume akamaliza jambo, kahesabu hesabu milango, akahesabu, kaieleza na akaeleza na madirisha na kila alichoulizwa alikijibu kwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomfanyia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alijisifu Mama Aisha kwamba yeye ni mtoto wa yule Siddiq, kwa sababu wakati Mtume anawaeleza wale watu mlango kadhaa uko kadhaa, Sayyidina Abubakar ameshawahi kwenda kule katika biashara na alishawahi kwenda kule msikitini na anaijua na yeye milango iko mingapi, anajua madirisha yako mangapi, juu ya ile ada na desturi ya Waarabu, na yeye pia ni Mwarabu, alihesabu kila kitu nakijua. Kwa hiyo kila kieleza Mtume anawahi kusema sadakta, kweli. Hatueleze madirisha yake, kwa anaeleza sadakta, kweli. Mpaka mtu mmoja ikawa inamuudhi hapa, anaitwa Mut'im bin Adi. Mbona wewe Abubakar, wewe mbona kila kitu unasema sadakta wewe? Umeeleweka eh? Yaani kama hivi sisi, iwe anakuja mtu hapa tunamsupport, atokea mmoja tu, ni kweli, ni kweli, mpaka inatuudhi sisi ile habari, afu atokee mtu mmoja, wewe mbona unajitia kimbelembele wewe? Kila kitu tunasema kweli bwana, kweli, kweli, wewe vipi? Sayyidina Abubakar akamwambia, wewe vibaya sana kwa mtoto wa ndugu yako. Wewe huyu si mtoto wa ndugu yako huyu Muhammad wewe?
Zungumza maneno ya kweli, tusimsadikishe. Washilia mbali haya anayosema ya hapa hapa Palestina, hapa Baitul Maqdis. Mimi namsadikisha katika mambo yasiyoonekana. Anazungumza pepo, mimi nasema kweli. Anazungumza moto, nasema kweli, na yote hayaonekani hapa. Wewe unasema haya Baitul Muqaddas hapa hapa Palestina, mbona madogo haya? Akaitwa As-Siddiq. Kwa hiyo ndio Mama Aisha anajisifu na hiyo sifa aliyoipata mzee wetu Mzee Abubakar Siddiq. Akasema wa khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pia ninajisifu, pia najifakharisha kwamba mimi ni mtoto wa khalifa wa Mtume. Allahumma salli wa sallim zid wa barik alayhi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, dunia nzima hakuna mtu aliyopewa nafasi ya ukhalifa akachukua nafasi ya kuwa kiongozi wa Waislamu baada ya Mtume isipokuwa Abubakar Siddiq peke yake. Kwa hiyo mimi ni mwanawe jamani. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo eh? Akajifakharisha, ajifakharisha. Allahu akbar. Na mengine ndio yale kwamba nimeumbwa mwema, nimeahidiwa msamaha kama tulivyoeleza nyuma, na riziki iliyokuwa pana. Mtu mmoja akiitwa Masruq akienda kupata labda kuuliza, kisha akajibiwa na Mama Aisha. Sasa Mama Aisha, hata baadhi ya masahaba walikuwa wanakwenda kumuuliza jambo, kisha nawaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kadha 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 kadha, kapokea hadithi nyingi za Mtume. Sasa Masruq ilikuwa anapoelezea habari iliyopokewa na Mama Aisha na yeye ikawa ameipokea kwake, alikuwa na maneno yake akisema, hadathatni siddiqatu bintu siddiqi habibatu rasulillah almubarraatu minas sama. Yeye kabla hajamieleza anaeleza zile sifa za Mama Aisha kwamba haya maneno ninayokuelezeni nimeyapokea kwa Mama Aisha, ndio amenisimulia, ambaye yeye huyu ni mkweli, yeye mwenyewe huyu mama ni siddiqa, ni mkweli, lakini ni bintu siddiqi, ni binti wa sahaba ambaye ana sifa ya ukweli, Siddiq. Afa akasema kipenzi cha mtume wa Mungu aliyetakaswa kutoka mbinguni, utakasho wake aliyetakaswa kutoka mbinguni. Masruq alikuwa hamtaji Aisha hivi hivi, akimtaja Aisha lazima azungumze maneno haya kuonesha utukufu na utakatifu wa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Katika tafsiri al-Qurtubi, wakati zinafasiriwa aya hii kupitia tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi al-Andalusi, anasema qala ba'dhu ahli at-tahqiq, wanasema baadhi ya watu wanaitwa ahli tahqiq, watu ambao kazi yao ni kuyahakikisha masala. Kuna watu wanaitwa ahlu tadqiq na kuna ahlu tahqiq. Ahlu tahqiq ni wale watu ambao wanayahakikisha masala kwamba hayo mambo ndivyo yalivyo, masala haya yako hivi kwa uhakika. Baadhi yao wanasema inna Yusufa alayhi salam, Nabiullah Yusuf alayhi salam, ile habari ya Nabiullah Yusuf, yule mama alimtaka Nabii anaitwa Zulekha, yule alimtaka Nabiullah Yusuf, Nabii Yusuf akakataa, akamsingizia zinaa. Sasa atakaye kitakachomtakasha Nabii Yusuf kwamba hakuzini kweli nini? Ni nini? Baraahu Allahu ala lisani sabiyin fil mahd, Mwenyezi Mungu alimtakasha Nabii Yusuf juu ya ulimi wa mtoto mdogo kabisa mchanga, ndio akasema. Kuna watoto waliozungumza wakiwa wadogo sana. Mmoja ni shahidi wa Nabiullahi Yusuf, ndio alisema, jamani, kashikwa hivi mtoto ananyonya, mbona mnamkefya kefya Nabiullahi Yusufu? Watu washangaa, kitoto bwana, simkefye kefye, huyo ni mtume wa Mungu wa kweli, na huyo atakuwa mtu mkubwa sana, na huyo hakufanya jambo hilo. Ikiwa mnaliona jambo hilo kalifanya, mtazameni kanzu yake, Kama imepasuliwa kwa mbele, basi Yusuf kafanya kweli. Lakini kama kanzu yake imepasuliwa kwa nyuma, si katika ile hali ya kukimbizana ndio akavutwa kanzu ikapasuka kwa nyuma, basi mjue huyo Yusufu ametakata, hakufanya mambo hayo. Watu wakakimbia haraka kumwona Yusuf. Mkamatwa Yusuf kuangaliwa, kanzu yake haikupasuka kwa mbele, imepasuka kwa nyuma. Watu wakasema kweli kweli, huyu mwongo, huyu mwongo, huyu mwongo. Lakini kwa kuwa ni mke wa mfalme na mfalme anataka kumridhisha mkewe kama ilivyo desturi, watu wengi wamefungwa humo kwa sababu ya kuridhishwa wanawake tu. Basi Nabiullahi akatiwa ndani, kwa sababu mama alipomwendea mumewe mfalme alimwambia hivi, kama kuna mtu anataka kufanyia uchafu kwa mkewe au kafanya uchafu na mkeo, hakuna adhabu yoyote isipokuwa kufungwa tu. Yalikuwa maneno yale yanaonyesha kwamba huyu mama kwa kuwa kakataliwa, basi anataka huyu mtoto afungwe. Alikuwa kijana kidogo hivi, ndio akafungwa kwa ajili ya kuridhishwa yule mama, mke wa yule mfalme. Haya, duniani, turudi duniani. Ni watu wangapi duniani leo wamefungwa hapa kwa kusingiziwa tu? Kuna watu leo wanateseka katika majela huko, hawana kosa hata kidogo, wamesingiziwa tu. Alafu mfalme alikuwa anajua kabisa kwamba ni kweli kwamba Yusuf hakufanya mambo machafu na huyu, lakini nitafanyaje? Ndio mke wangu anataka nimfunge, wacha nimfunge. Akamfunga. Basi na kuna na watu hivi mahakimu, watu manani, imeeleweka, wanajua kabisa huyu hakukosa, anamfunga tu. Kule Tanga zamani kulikuwa na hakimu mmoja mwanamke, miaka ya nyuma mingi, zaidi ya miaka 30 sasa, alikuwa hakimu. Akisimama kijana tu hivi, hata kama kosa hana au kosa lenyewe si la kumfanya afungwe, ambaye nakufunga miaka 7 alafu ukitoka uje unioe. Sasa hili neno ukitoka uje unioe linatuonyesha kwamba yeye amemfunga kwa kiburi na kwa matakwa yake yeye mwenyewe na kwa dhulma, kwa sababu huwezi kumfunga mtu kwa sababu ukitoka uje unioe. Neno hili ndio karina, ndio dalili ya kwamba huyu kamfunga kwa dhulma. Inaeleweka si mpaka hapo? Hayo ni mengi tu yako hayo. Hayo yote yatachambuliwa chambuliwa na atatengenezwa tengenezwa siku ya Kiyama. Jana tusoma aya hapa inayosema kwamba leo ndio siku ambayo itashuhudia miomo yao, yani vinywa vyao, na itasema miguu yao na mikono yao kutoa ushahidi juu ya mambo ambayo watu wameyafanya siku ya Kiyama. Hunalika kullama qaddamta tabdu fa aibuka dhahirun wa sirru fash, huko kila ambacho umekifanya kitadhihiri, aibu yako itakuwa wazi na siri yako itatangaa kwa watu, kila jambo litajulikana, mbivu na mbichi itajulikana siku hiyo. Kwa kuna watu wengi wako majela huko katika magereza wamefungwa, hawana kosa lolote, wanateseka tu maskini, wanapata magonjwa mabaya, wanadhalilika, hawapati chakula kizuri, wengine wanakufa. Wale wana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakiwa na kalima la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watakwenda kuwanyang'anya watu vitu vingi katika amali zao siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtakasha Nabiullahi Yusuf kupitia mtoto mdogo tu kabisa anayenyonya. Wa inna Maryama lamma rumiyat bil fashai barra'aha Allahu ala lisani waladiha Isa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na kwamba mama Maryam naye aliposingiziwa uchafu kwamba kazini na yule mtoto amempata katika njia ya zinaa. Mtoto gani? Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu akamtakasha mama Maryam, akamtakasha kupitia kusema kwa mwanawe kijitoto kidogo, sema mimi ni ruhullah wa nabiyuhu wa rasuluhu, mamangu akufanya mambo ya uchafu bana. Watu wanashangaa, mtoto mdogo azungumza? Ni jambo la muujiza, mtoto mdogo mchanga azungumze. Alizungumza, Mwenyezi Mungu alimtamkisha Isa ibn Maryam kumtakasha mama yake, kwa sababu haingii katika akili kuwa kazaa mwanamke alafu haionekani mume aliyemtia ujauzito ule, hana mume, hajaolewa sini, anazaa vipi? Itakuwa kafanya uchafu kile itakavyokuwa. Zogo na zumo likawa kubwa katika mji kwamba yule mama alikuwa ajidai mcha Mungu, si anasali sana, anajiweka khalwa, anajifanyaje na nini, kumbe hamna lolote, puzi mtupu. Kazaa bwana mtoto wa kimalaya. Akasema la, Mamangu hakufanya uchafu. Watu wanashangaa kumwona mtoto mdogo anasema maneno kama yale, na maneno yale yote ni ya kumtakasha mama yake. Allahu akbar. Lakini mama Aisha radhiallahu ta'ala anha lamma rumiyat bilfahisha, aliposingiziwa ule uchafu uzinzi, baraaha Allahu bilqaul, Mwenyezi Mungu alimtakasa kwa kusema yeye Mungu. Fama radhiya laha bara'ata sabiyin wala nabiyin hatta bara'aha Allah bikalamihi min alqadhfi albuhtan. Mwenyezi Mungu hakuridhia kwamba atakashwe na mtoto hivi au atakashwe na mtume au na nini. Ni Mungu mwenyewe kasimama kidete, akaamua yeye Mungu kumtakasha yeye mwenyewe. Ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao we wametakasha na yale wanayoyasema hao wanaume wachafu na wanawake wachafu. Lahu maghfiratun wa rizqun karim, wana hao watu wema katika wanaume na wanawake msamaha na riziki iliyokuwa tukufu zaidi. Tunaelewana eh? Basi kwa leo nadhani tusimame hapo. Insha Allah Taala, kesho tutaanza kusoma adabu za majumba yetu. Haya majumba yana adabu haya, namna ya kuingia kwake, namna ya hivi, na hilo somo mlikamate sana, kwa sababu watu hawajui adabu za majumba. Mtu akifika katika nyumba anajiingilia tu.
Hii ni Mtoro TV.